Tunavuka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kakamega, hususan shule ya msingi ya Kakamega Hills ambapo mwenzangu Alan Ochanda amekita kambi katika shule hiyo ili kuweza kujumuika na walimu, wazazi pamoja na wanafunzi ama watahiniwa waliofanya mtihani huo ambao wamepata matokeo. Tupe taarifa hiyo, Alan.
Naam, Agnes, kama ulivyotaja tu ni kwamba shule ya msingi ya kibinafsi ya Kakamega Hill School ambayo ni mojawapo ya shule ambazo zimekuwa zikivuma eneo hili la magharibi, na hivyo wakati ambapo taifa zima ama watahiniwa, kundi hili la watahiniwa ndilo la mwisho katika ule mfumo wa 844, basi pia nao wamejiunga nao, na tulivyoenda hewani ndivyo tuliweza pengine kukatiza tu ile ngoma ambayo imekuwa ikirindimwa hapo. Wakitazama tu mabango hapa, wenyewe wakiweza kuyainua na kubeba juu, wenyewe wanasema walikuwa na watahiniwa 188, 80 na zaidi, wakipata alama ya 400 kwenda na juu zaidi. Na hivyo tuweze kuzungumza pengine na yule ambaye ni yule mkurugenzi ama mmiliki wa shule hii, ambaye pia tutaweza kuzungumza na wale ambao ni walimu, mwalimu mkuu katika shule hii. Mtueleze tu pengine mnahisi namna gani matokeo haya, pengine mmeweza kupokea matokeo yote na mmeweza pengine kuweza kujumuisha na kupata alama ya wastani, yani ile average score. Tueleze jina tu, kwanza na majina, nitakushikia.
Kwa majina ninaitwa Selfa Maina Omlisia, Kakamega Hill School. Nashukuru sana kwa siku ya leo kwa maana we have been leading consistently na watoto wetu wameperform vizuri hata tunapoaga 844, na sisi tunajua ya kwamba tulikuwa tunaongoza kwa hii miaka yote, na tena hata wakati CBC inaingia tunaikaribisha na tutaendelea kufanya kazi vizuri na tutaongoza Kenya mzima hata na hiyo CBC. Asante.
Na pengine mmeweza kupata matokeo ya kila mtahiniwa, kwa sababu kumekuwa pengine na ule mfumo ama SMS ambazo mlikuwa mmeweza kutuma zilikuwa zinachelewa. Mmeweza kupata matokeo yote yanafanana namna gani?
Matokeo tumepata watahiniwa 80 wale wamepata alama 400 na juu zaidi, na tunashukuru sana. Ndio
Mmeweza pengine kujumuisha na kuweza kupata ile average?
average ndio bado tunafanya, lakini hatujapata kwa sasa.
Naam. Asante sana. Pengine mwalimu mkuu, utatueleza jina lako, tueleze pengine walikuwa watahiniwa wangapi? Ulisema ni 188. Mmeweza kupokea matokeo yote, na pengine kunao ambao wako hapa waliweza kufanya vyema zaidi na kung'aa?
Asante sana. Kwa majina naitwa Mangala Josephat, nikiwa mwalimu mkuu wa shule ya Kakamega Hill. Kwanza nataka nishukuru sana, nashukuru sana, nataka nishukuru wazazi wa mwaka huu pamoja na walimu na management, haswa Madam Director. Tumefanya kazi pamoja na watoto ambao walifanya mtihani vile nimesema walikuwa 188, na kwa wakati huu sasa tumepata matokeo yao yote, na vile ametangaza, ametuelezea director, wale ambao wamepata alama 480 kwenda juu. On average last year tulikuwa na mean ya 385, lakini hii mean ukiangalia tukimaliza itakuwa closer to 390.
Na pengine tukiwa hapa kunao wale ambao walikuwa watahiniwa wameweza kufanya vyema, wameweza kufika hapa siku ya leo, tuzungumze nao, aseme jina lake, asongee tu karibu. Utueleze jina lako, pengine umepata alama ngapi, pengine unatamania kwamba utakuwa ukiweza kujiunga na shule ipi ya upili?
My name is Perus Claudius Changi. I've gotten 400 marks and I want to join Kenya High.
Kenya High. Umepata 400 flat?
Yes.
Naam, heko sana. Congratulations. Sawa, tupate mwingine pia apate nafasi. Jina lako, umepata maki ngapi, na pengine una matamanio ya kuweza kujiunga na shule ipi ya upili? Nitakushikia.
My name is Stephanie Ateno Odhiambo. I have gotten 391 marks and I want to join St. Bridget's Kiminini.
Sent?
Bridget's Kiminini.
Keko sana. Pengine tupate mwingine wa kiume hivi, tuambie jina lako, umepata maki ngapi na alama ngapi, na pengine tueleze utakuwa unatamania kujiunga na shule ipi ya upili.
My name is Adrian Jabali. I've gotten 401 marks and my dream school was Nairobi School.
Umesema marks ngapi?
401.
Na pengine ulipokuwa hapa katika shule ya Hill School, nyinyi ndio kundi la mwisho kuweza kufanya pengine KCPE. Hali ilikuwaje? Experience ilikuwa namna gani hapa?
It was a bit tense, but our teachers comforted. Our teachers made us pass. Like they gave us a word of encouragement and they help us to succeed.
Naam.
Yes.
Asante sana. Pengine kuna mzazi mmoja tu tuzungumze naye, kwa sababu najua kofi hazilii pasi na viganja viwili. Hivyo wanafunzi, kuna wale walimu na pia wazazi. Utueleze jina lako mama, utueleze pengine ulikuwa mzazi wa hapa, mwanao amepata alama ngapi na atakuwa akijiunga na shule ipi, hali ilikuwaje hapa?
Kwa majina naitwa Doris Ndubi, mi ndiye mzazi wa Adrian Jabali. Sisi tunakaa Narok, tunafanya Masai Mara University. Tumesafiri asubuhi kuja kusikia matokeo tukiwa huku. So alijoin hii shule akiwa darasa la 5. Tumeendelea vyema, safari haijakuwa rahisi, lakini kwa kumtumainia Mungu na kumhimiza aendelee kufanya kwa kutia bidii, tunashukuru kwa ajili ya matokeo amepata leo.
Kama mzazi umeridhika na alama zilizoweza kupata katika mtihani wa KCPE kama kundi la mmoja wapo wa kundi la mwisho la kufanya KCPE?
Yeah, kama mzazi nimeridhika juu target yetu ilikuwa 400 and above, na nashukuru Mungu kuwa amewahi kupata 401, so naambia Mungu asante.
Naam. Asante sana. Naam, Agnes, ukitazama tu ni familia ama ili shule ya Kakamega Hill School ambapo walimu, wanafunzi pamoja na wazazi wenyewe wamefika hapa, wamekuwa sakata ile ngoma ya Isukuti kuonyesha kwamba ama kuashiria kwamba wameweza kufanya vizuri katika mtihani huu ambao ndio wa mwisho mfumo wa 844. Na hivyo tutakuwa bado tukiweza kuzuru shule tofauti kuweza pengine kuasisi na kuweza kutazama jinsi ambavyo shule nyingine pia ziliweza kufanya katika mtihani huu wa KCPE ambao ndio wa mwisho katika mfumo huu wa 844. Agnes, tutakuwa bado tukiweza kuzuru hizo taasisi za masomo, ziwe pengine magereza, shule za kibinafsi, shule za umma, kuweza kuona ni vipi waliweza kufanya mtihani wa KCPE.
Kabla sijakuaga Alan, wanafunzi unawauliza swali kwa Kiswahili wanazungumza kwa Kiingereza. Ni kama Nakwambia wanafunzi nawauliza swali kwa Kiswahili lakini wanarudisha kwa Kiingereza.
Agnes, sijakupata vyema. Naam, inamaanisha kwamba pengine mafunzo yenyewe yalikuwa yanaegemea upande wa Kimombo sana, kwa sababu unajua pia Kimombo pengine unajua pia kuna ile dhana kuhusu lugha ya Kiswahili, lakini wenyewe iko hapo watakuwa pengine wanafahamu lugha ya Kiingereza. Basi ndivyo hali ilivyo, kuonyesha pengine kwamba wana ufahamu wa lugha zote mbili, ila wanaegemea upande wa Kiingereza zaidi.
Haya, bado Kiswahili kiendelee kutukuzwa. Asante.